Nyumba yake ili tumwabudu katika roho na kweli. Leo ni siku ya Bwana ya kwanza baada ya utatu, na tuanze ibada hii katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tutashirikiana kusoma Zaburi ya 78 mstari wa kwanza hadi ule wa 7. Tutasoma kwa kupokezana. Enyi watu wangu, sikilizeni sheria yangu, tegeni masikio kwa maneno ya kinywa changu. Mambo tuliyoyasikia na kuyafahamu, ambayo baba zetu walituambia.
Hayo hayakuwaficha wana wao, huku tukiwaambia vizazi vingine sifa za Bwana na nguvu zake, na mambo yake ya ajabu waliyoyafanya.
Maana alikaza ushuhuda katika Yakobo, na sheria aliiweka katika Israeli, aliyowaamuru baba zetu wawajulishe wana wao.
Ili kizazi kingine wana baadaye, ndipo hao wana watakapozaliwa wasimame na kuwaambia wana wao, Wamwekee Mungu tumaini lao, wala wasiyasahau matendo ya Mungu, bali wazishike amri zake.
Wamwekee tumaini lao,
Amen.
Washarika tukae, tutamtukuza Mungu kwa kuimba wimbo wa 319.
Tunapokusanyika kuabudu katika roho na kweli, tunakuomba kwa unyenyekevu utufungue mioyo yetu tuweze kupokea mahubiri ya neno lako, ili tuweze kutubu dhambi zetu, kuamini katika Yesu Kristo kama Mwokozi wetu pekee, na tupate kukua katika neema na utakatifu. Utusikie kwa ajili yake. Amen. Bwana Mungu wetu yuko hapa pamoja nasi, tumsujudie, tumche, tumsikie jinsi anavyotufundisha katika neno lake akisema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote na kwa nguvu zako zote, na mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika jina la Bwana. Mpendwa katika Bwana, mioyo yenu dhambi zetu kama vile ya dhati. Mungu Mwenyezi na mwenye rehema, kwa neema alimtoa mwana wake wa pekee kufa msalabani kwa ajili ya Kristo. Mungu na tusamehe dhambi zetu zote. Katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Zaburi yetu na antifon ni Zaburi ya siku ya Bwana ya Utatu Mtakatifu na siku zinazofuata, ukurasa wa 290 kwa 392.
Kutimiza kwa msaada wako kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Naomba kwa wanaume wamtukuze Mungu.
Nikikumbuka ewe Bwana Yesu, nikikumbuka haya yote nimekusaliti, nikikumbuka maovu mengi ninayoonyeshwa, yanipasa nikakutumikie, yanipasa nikakutumikie. Ho, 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 nitakuimbia wimbo wangu mpya, nitakutumikie kwa kuokolewa, nikikumbuka matendo mengi ninayoonyeshwa, yanipasa nikakutumikie, yanipasa nikakutumikie. Oh, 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 nitakuimbia wimbo wangu mpya, nitakuimbia kwa kuokolewa, nikikumbuka maovu mengi ninayoonyesha, yanipasa nikakutumikie, yanipasa nikakutumikie. Twapanda mapema na mchana kutwa, mbegu za fadhili hata jioni. Twangojea sasa siku za kuvuna, tutashangilia wenye mavuno. Twapanda mapema na mchana kutwa, mbegu za fadhili hata jioni. Twangojea sasa siku za kuvuna, tutashangilia wenye mavuno. Leta mavuno, leta mavuno, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno. Leta mavuno, leta mavuno, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno. Twapanda mwangani na kwenye kivuli, tusishindwe na baridi na pepo. Punde itaisha kazi yetu hapa, tutashangilia wenye mavuno. Twapanda mwangani na kwenye kivuli, tusishindwe na baridi na pepo. Punde itaisha kazi yetu hapa, tutashangilia wenye mavuno. Leta mavuno, leta mavuno, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno. Leta mavuno, leta mavuno, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno, tutashangilia wenye mavuno. Leta mavuno, leta mavuno, tutashangilia wenye mavuno, wenye mavuno, wenye mavuno, tutashangilia. Wenye mavuno.
Nawatangazia kusoma katika jina la Yesu. Lakini mtu mmoja Farisayo, jina lake Gamalieli, mwalimu wa Torati mwenye kuheshimiwa na watu wote, akasimama katika baraza, akaamuru mitume wawekwe nje kitambo kidogo. Akawaambia, enyi waume wa Israeli, jihadharini jinsi mtakavyowatenda watu hawa, kwa sababu baada ya siku hizi aliondoka Theuda akidai ya kuwa yeye ni mtu mkuu. Watu wapata 400 wakashikamana Andikiwa orodha, akawavuta watu kadha wa kadha nyuma yake, naye pia akapotea, na wote waliomsadiki wakatawanyika. Basi sasa nawaambia, jiepusheni na watu hawa, waacheni, kwa kuwa shauri hili au kazi hii ikiwa imetoka kwa binadamu itavunjwa, lakini ikiwa imetoka kwa Mungu hamwezi kuivunja, msije mkaonekana kuwa mnapigana na Mungu. Wakakubali maneno yake, nao walipowaita mitume wakawapiga, wakaamuru wasinene kwa jina lake Yesu. Kisha wakawaacha waende zao. Nao wakatoka katika ile baraza wakifurahi kwa sababu wamehesabiwa kuwa wamestahili kuaibishwa kwa ajili ya jina hilo. Na kila siku ndani ya hekalu na nyumbani mwao hawakuacha kufundisha na kuhubiri habari njema za Yesu kwamba ni Kristo. Amen. Hili ndilo neno la Mungu. Leo tumesomewa hivyo mbele ya uso wa Mungu, tukiri imani yetu inayotuunganisha na Baba wetu mbinguni, imani ya mitume. Na mwamini. Tukae, nakaribisha kwa tangazeni kwa mafupi mawili.
Kilele cha afya katika dayosisi nzima. Basi usharika wetu umeamua kufundisha masomo kuhusu magonjwa yasiyoambukizwa na magonjwa yanayoambukizwa, lakini tukaona pia yawekwe kwenye matendo, isiwe ni maneno tu. Ndio maana mara tu baada ya ibada tutapima afya zetu. Naamini kwamba wote tutapima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana huduma imeletwa karibu. Hivyo basi katikati yetu tuna Dr. Grace kutoka manispaa. Naomba sasa nimkaribishe na nimuombe aje hapa mbele kwa ajili ya kutupa mada hiyo. Karibu Dr. Grace. Anapokuja tumpigie masikio matatu basi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema kila wakati. Ya kipekee kabisa ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii na kutupa kibali cha kuweza kuwa pamoja nanyi katika siku ya leo, na nikushukuru mchungaji pamoja na uongozi mzima wa kanisa kwa kutupa nafasi hii ya kuweza kukaa pamoja na kwa ajili ya kukumbushana na kuelimishana kuhusu magonjwa haya makubwa mawili ambayo yanaambukiza na magonjwa ambayo hayaambukizi. Bwana Yesu asifiwe. Kama mchungaji alivyotangulia kusema, kwa majina ninaitwa Grace Mumangi, ni daktari natoka ofisi ya mganga mkuu manispaa ya Moshi. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Basi kama ambavyo tumesikia kwenye matangazo yetu, tuko katika kilele cha wiki ya afya, na somo kubwa kuu ambalo linatuongoza ni katika ile Mithali. Tutaomba tusome wote Mithali sura ya 23 mstari ule wa pili. Bwana Yesu asifiwe. Anasema tena ujitie kisu kooni kama ukiwa mlafi. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linatuambia nini? Kwamba kama unaona ulaji wako hauendi vile inavyotakiwa ili afya yako isidumae, basi jitie kisu. Kwa maana kwamba ujiepushe au upunguze matumizi ya vyakula, kama yani kila unachokula kiendane na matumizi yako ya kazi zako za kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiona kwamba una ulaji wako hauendani na kazi zako ambazo unazifanya, basi unajikuta kwamba mwili wako unapata madhara. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi tunakumbushwa kupitia mithali hii kwamba tujitahidi kujiepusha na ulaji usiofaa ili afya zetu ziweze kuwa afya zilizo imara. Bwana Yesu asifiwe. Basi na magonjwa haya yasiyokuwa kuambukiza yako ya aina nyingi. Kuna pressure, kuna sukari, kuna magonjwa ya kansa, kuna magonjwa ya figo, yako mengi. Hayo yote ni magonjwa ambayo si ya kuambukiza. Lakini kwa leo tutaenda kubezi au tutaangalia zaidi, tutajikita kuangalia haya magonjwa makubwa mawili ambayo ni sukari pamoja na ugonjwa wa pressure. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona ni magonjwa ambayo sio ya kuambukiza, lakini ni magonjwa ambayo tunaona katika karne tulizonazo ni magonjwa ambayo yana sehemu kubwa katika kuleta athari katika afya za watu. Naamini sisi sote ni mashahidi katika namna moja au nyingine, tumekutana na wagonjwa hawa au sisi wenyewe tumejikuta tuko katika hali hii. Sasa tuko hapa leo ili tuweze kujikumbusha vitu gani vya msingi ambavyo tunapaswa kuvifanya ili afya zetu ziweze kuimarika. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tunajua afya ndio mtaji. Afya ikiyumba, hata ile nguvu ya kufanya kazi ambayo ulikuwa nayo haiwezi kuwa katika spidi ile ambayo ulikuwa. Kwa hiyo tunatakiwa tujitambue afya zetu, tuzipe afya zetu thamani ili maisha yetu na kile tunachokifanya kiweze kuwa na manufaa kwa sasa na hata baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tukijikita kuangalia pressure, pressure ni ugonjwa gani au ni kitu gani? Tunaposikia hypertension tunaelewa nini? Hypertension ni ugonjwa ambao au kwa lugha nyingine tunasema shinikizo la damu, ambayo hypertension maana ni shinikizo la juu la damu. Kuna la chini na la juu, lakini hypertension ni moja kwa moja tunaenda kwenye shinikizo la juu la damu. Na hili mtu kulijua ni pale mtu anayekwenda kupima presha yake, kiwango chake cha msukumo wa damu kwenye mwili kikoje. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndipo tunapoanzia. Na presha hii inatofautiana kwa magrupu, inatofautiana kwa umri, inatofautiana kwa jinsia. Sio kasema labda wote ni wanawake, wote ni wanawake na umri ni mmoja, ukawa na pressure inayofanana. Inatofautiana na mtu na mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi tunapaswa kupima afya zetu, tunapaswa kujua kutambua afya zetu ili hata unapoona tofauti yote kwenye mfumo wako wa afya, angalau unakuwa unajua kwa kawaida Kwamba hii pengine imepanda au imeshuka zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna dalili mbalimbali za mtu anapokuwa na ugonjwa wa presha. Ziko nyingi kwa kweli, na hizi zinashabihiana na vitu vingi vingi. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba ni moja kwa moja inampelekea mtu kuwa na shida ya presha, lakini inakuwa ni kiashiria. Kwa mfano, mtu anapokuwa na kichwa kinakuwa kinamuuma sana katika utosi, au mishipa hii ya shingo inakuwa inavuta. Hizo ni moja ya dalili kwamba kuna kiashiria cha mfumo wako wa pressure au msukumo wako wa pressure unakuwa uko juu zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni vizuri kwenda kucheki ili ujiridhishe na kwamba hiki ninachokisikia kwenye mwili wangu ni tatizo 1, 2, 3 na sio hili. Sawa wapendwa, pressure inasababishwa na nini? Pressure inasababishwa na vitu mbalimbali, lakini kikubwa kuna ile ambayo mtu anazaliwa na tunasema inalani kwenye familia, lakini sehemu kubwa tunaona kwamba pressure inasababishwa na maisha tunayoishi. Wanasema ulacho ndicho kikulacho, si ndio? Tunachokula ndicho kinaleta athari au kinacholeta impact kwenye afya zetu. Sasa tunakula nini? Msaidie kumuuliza jirani yako, wewe unakula nini? Si ndio? Kwa sababu ulimwengu wa sasa hivi hata vile vyakula vya asili vya zamani vimepotea. Na napata shida kweli, mama zangu hapo watakuwa mashahidi. Vimepotea. Tunajikuta tunakula vyakula ambavyo chipsi, ugali kwa wingi, sawa, ugali, na tena wengine wanakula ugali ule ambao umekobolewa, kitu ambacho pia ni hatari kwa afya, kwa sababu unapoteza zile roughage ambazo zinaenda kusaidia kuondoa yale makapi, kuondolea sumu mbalimbali kwenye mwili. Kwa hiyo tunakumbushwa asubuhi ya leo kupitia wiki hii ya afya kwamba jamani, shinikizo hili la damu ni ugonjwa ambao athari yake ni kubwa, na hasa mtu anapokuwa katika hii, anapokuwa na hii ugonjwa, uzuri ni mmoja kwamba at least yenyewe unaenda unatumia dawa na ukicontrol vizuri unaweza kukaa vizuri kabisa na ukawa hauna shida. Lakini changamoto inakuja pale ambapo mtu anakuwa hatumii dawa inapotakiwa. Unapokuwa hutumii dawa inapotakiwa, ndipo pale ambapo unaenda kuathiri mifumo ya damu, unaathiri mfumo wa fahamu, unaathiri moyo. Kwa sababu kumbuka kwamba pressure inapokuwa juu inasababisha pia moyo wako unapanuka, ili ile kupampu damu kwenye mwili iweze kufika kwenye sehemu mbalimbali ya mwili, moyo unatumia nguvu nyingi. Kwa mwisho wa siku unajikuta na ule moyo unapanuka. Hayo ni madhara sasa tunayaona. Lakini pia inaleta shida kwenye figo, inaleta shida kwenye viungo mbalimbali vya mwili. Kwa hiyo tunashauriwa kuchukua tahadhari tukiwa pamoja na kupima pressure, kujua afya yako, lakini pia kukazania mazoezi na kupunguza ulaji ambao usiofaa. Tujitahidi kula ile tunaita balanced diet. Tunakuwa na muunganiko wa vyakula vyote saba, lakini ndani yake mazoezi. Yaani kile unachokula. Kwa mfano leo hii umeamua kula, umekula kiwango fulani cha chakula, unatakiwa ujitahidi kukitumia. Yaani kabla hujachukua sahani, chukua chakula, jiulize, chakula ninachoenda kukila nitakwenda kukitumia kwa kazi ipi? Kwa sababu usipokitumia kile chakula kinaenda kutunzwa kwenye mwili, ndio pale unene unatokea, ndio pale baadaye unajikuta tena unapata madhara mengine ikiwemo sukari, kwa sababu ile sukari ikishindwa, yaani kongosho likifika hatua likashindwa kuchuja ile sukari ambayo inaingizwa kwenye damu kwa wingi, mwisho wa siku kongosho nalo linafeli. Kwa hiyo unajikuta kunakuwa na hizo changamoto. Kwa hiyo wapendwa wangu, ni wasii asubuhi ya leo tujitahidi kuwa tunapima afya zetu, lakini pia tuepuke matumizi ya chumvi kupita kiasi. Chumvi kupita kiasi. Wengine mtu anakula chips au nyama choma pale, anatia ile chumvi. Ile chumvi ambayo haijapikwa ni hatari kwa afya yako. Na hata ile inayopikwa ni hatari, lakini inatakiwa iwekwe kwa kiwango kidogo. Lakini pia matumizi ya mafuta. Na hata ile inayopikwa ni hatari, lakini inatakiwa iwekwe kwa kiwango kidogo. Lakini pia matumizi ya mafuta. Matumizi ya mafuta mengi katika mwili ni hatari pia kwa afya yako. Kwa hiyo tujitahidi kuangalia hivi vitu vyote ili mwisho wa siku afya zetu ziweze kuimarika. Kuna watu wengine mtu anaona akipikiwa chakula akaona ile mafuta pale juu anahisi ndo kapika, kumbe anawaua. Sio sawa. Tujitahidi sana kuwa tunakula vyakula ambavyo ni mchemsho zaidi. Sawa jamani, kila mchemsho haina maana kwamba isiwekewe mafuta. Inaweza kadondoshewa kama mafuta kidogo, alafu chakula kinapendeza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunamshukuru mchungaji Kwa kuorganize au kuweka hili swala kwenye vitendo, kwa maana kwamba baada ya kujifunza hayo yote sasa tutaenda tupime tuone afya zetu zinasemaje. Je, nina shida ya pressure? Je, nina shida ya sukari na ugonjwa wa je, na check damu kama kuna maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo niwakaribishe kabisa, baada ya hapa tutakwenda kufanya hilo zoezi kwa vitendo. Hivyo basi ugonjwa huu wa pressure una athari kubwa kwenye mfumo wa damu. Na kwa mwanzo mtu akipata ugonjwa wa pressure anakuwa ni mtu ambaye kama alikuwa na nguvu zake kufanya kazi vizuri, ule uwezo wa kufanya kazi kama alivyokuwa kabla hajapata ugonjwa unapungua. Kwa hiyo tunaona kwamba ni mtu ambaye anakuwa kwenye hatari kubwa ya kupata shida, kwa sababu na tena asipoweza kucontrol pressure ile kwa uzuri, anajikuta anaweza akapata madhara makubwa kama ambavyo nitangulia kusema, ikiwa ni pamoja na moyo kupanuka, figo kushindwa kufanya kazi vizuri na hata kumpelekea kupoteza maisha. Kwa sababu wote tushasikia ugonjwa wa kiharusi, si ndio jamani? Ya, mtu anaweza kaamka tu asubuhi yuko vizuri au amelala vizuri, anaamka asubuhi hayupo. Pengine amepata stroke usiku, ameanguka. Au mwingine ameenda bafuni kuoga, amepata kule, ameanguka, kucheki anakuta mishipa ya damu tayari imepasuka. Kwa nini? Tayari toka mwanzo alikuwa na tatizo la pressure, ila alikuwa hajaligundua. Kwa hiyo ila anapoendelea katika nani zake, shughuli zake, anajikuta mwisho wa siku ile mishipa ya damu inafika hatua inashindwa kuendelea kuhimili ule msukumo, kwa sababu mwili unakuwa kwenye mahitaji makubwa. Mwisho wa siku ile mishipa inaachia. Hapo ndipo tatizo linapoanza. Kwa hiyo mwisho wa siku tunaona kwamba ni mtu anakuwa kwenye utegemezi, kwa maana kwamba bila kusaidiwa na mtu mwingine hawezi kujitegemea. Kwa hiyo jamani, swala hili ni hatari na tujitokeze tupime afya zetu na tupende kuwa tunapima. Unapopima afya inakupa nafasi kugundua tatizo mapema na pengine kusaidika kwa ukaribu zaidi ukilinganisha na kwamba ukisubiria mpaka uingie kwenye madhara makubwa zaidi. Na pressure inategemeana na vitu vingi. Pressure ya mtu na mtu inatofautiana. Na pressure ya jinsia moja kwenda jinsia nyingine inatofautiana. Unajikuta mtu mwingine anakwambia, wewe una pressure ngapi? Anakwambia 120 kwa 70. Hata mimi nimepimwa ni hiyo hiyo. Lakini pasipo kujua kwamba pressure ya kwako wewe mwanaume na mwanamke pressure zinatofautiana. Yaani ile normal. Si ndio eh? Ile normal, yaani normal ya mwanamke na mwanaume zinatofautiana na pia umri. Kwa hiyo jamani, tujitahidi kuwa tunapima katika hali ambayo kama mtu hujawahi kuwa na shida hii, ni vizuri ukajitokeza ukapima ukiwa hauumwi pia, ili ujue nomo yako ikoje. Yaani hii ukiambiwa hii iko nomo, unajua hii iko sawa, kulikoni pale ambapo unaumwa, kwa sababu tofauti yoyote ya pressure kwenye mwili wako inakuwa na madhara, inakuwa na impact fulani kwenye mwili. Kwa hiyo ni vizuri tukawa tunapima afya zetu tukajua, ili mwisho wa siku tuweze kujua namna nzuri ya kuishi kulingana na hali ambayo mtu anakuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa sababu afya ni mtaji, mtu unapokuwa na afya njema inakupa nafasi ya kufanya majukumu mengi. Lakini afya inapotetereka tu, unapojikuta uko katika mazingira ya kwamba afya yako haiwezi kumudu tena zile kazi za msingi ambazo ulikuwa unazifanya kwa ajili ya pengine ni kutafutia kipato cha familia na shughuli kama hizo, inakusababisha sasa unashindwa kufikia hata malengo yako. Kwa hiyo ni vizuri tukawa na tabia ya kuwa tunapima afya zetu, ili mwisho wa siku kama kuna kiashiria kinachoonyesha kwamba presha yako inakuwa inapanda, basi utasaidikika mapema ili mwisho wa siku usiingie kwenye madhara yaliyo makubwa na yenye hatari zaidi. Jambo lingine ambalo natamani kulizungumzia kwa ufupi ni swala la nini ugonjwa huu wa kisukari. Ugonjwa wa kisukari nao umekuwa ni moja kati ya magonjwa ambayo sio ya kuambukiza, lakini ni kati ya magonjwa ambayo yanaleta athari kubwa kwenye maisha ya binadamu. Na hii inakuja kwa sababu ya, kama tulivyoongea mwanzo, ulaji mbovu ambao hauendani na kazi ambazo tunakuwa tukizifanya. Na unapokuwa unakula kitu, ni vizuri ule kitu ambacho unajua kwamba amount hii ya chakula nikiila nitakwenda kuifanyia kazi, kwa maana kwamba kile chakula utakachoenda kukila kitaenda kusagwa mwilini na hatimaye utafanya kazi na jasho litakutoka, ili mwisho wa siku unakuwa katika nafasi nzuri. Lakini unapokula unaenda ofisini unakaa au unaendesha gari muda mrefu, haupati muda wa mazoezi. Ndugu yangu mpendwa, kumbuka.
Kwamba uko kwenye hatari ya kupata magonjwa haya ambayo sio ya kuambukiza ikiwemo sukari pamoja na pressure. Na sukari ina magrupu makubwa mawili. Kuna ile ambayo tunasema type 1 na type 2. Type 1 ni ile ambayo mtu anakuta anaweza amezaliwa nayo, inalani kwenye familia. Lakini type 2 ni ile ambayo mtu anaipata kwa sababu ya maisha ambayo anakuwa akiishi, tunaita secondary. Kwa hiyo kwa sababu ya maisha fulani, kwa sababu ya ulaji ambao sio mzuri, inampelekea huyu mtu akapata ugonjwa huu wa sukari. Type 1 dawa zake huwa anatumia sindano maisha yote, atakuwa akichoma sindano ambayo tunaita insulin kwa ajili ya kucontrol au kushusha ile sukari. Na kinachofanyika kwenye sukari au kupata mtu kupata ugonjwa wa diabetes ni kwamba kongosho la damu, kwa sababu ya ule ulaji mbaya, kongosho la damu linafika hatua linashindwa kuchuja kile kiwango cha sukari kinachotakiwa unapokiweka kwenye damu, badala yake ile sukari inakuwa ni nyingi kwenye mfumo wa damu. Sasa tujitathmini au tuangalie swala hili kwamba ni jambo ambalo ni hatari kwa afya zetu na tunatakiwa kuchukua tahadhari ili kuweza kusaidikika huko mbeleni na tusijikute tunaingia kwenye madhara. Na kitu kingine ni kwamba mtu anapopata ugonjwa wa sukari anakuwa kwenye hatari ya kupata pressure. Pressure na sukari huwa tunasema ni ndugu. Tatusamee kidogo watu wa afya. Tunasema mtu akipata sukari yuko kwenye riski ya kupata ugonjwa wa pressure. Kwa nini? Lakini sio mtu wa pressure kupata sukari. Kwa nini? Mtu anapopata ugonjwa wa sukari, ile mishipa ya damu kwa sababu ya sukari kuwa nyingi kwenye damu, anasababisha ile mishipa ya damu inasinyaa au inakuwa midogo. Kwa hiyo ule msukumo wa damu kwenye mwili ili damu iweze kutembea na kufikia kila sehemu ya mwili unakuwa unatakiwa kwa nguvu. Kwa hiyo ndio maana mtu anaweza kupata, anaamini mwenye sukari anaweza akapata ugonjwa wa pressure. Tumeelewana jamani eh? Kwa hiyo tunatakiwa tuone haya magonjwa kwamba ni hatari, tunatakiwa kuchukua tahadhari zote ikiwemo pamoja na kujipima, kujua afya yako ikoje, urefu wako unaendana na uzito ambao ulionao, au kama hauendani ufanye nini. Washauri wenyewe, wataalamu wako pale nje watawaelekeza na watakushauri ni kitu gani unapaswa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo haya magonjwa ni magonjwa ambayo tunaona kwamba yanachukua, kama nilivyotangulia kusema mwanzo, yanachukua nafasi kubwa kwenye afya zetu, yanachukua nafasi kubwa kwenye maisha yetu, na kiukweli unapokutwa na haya magonjwa, wewe ni mtu ambaye unatakiwa kutumia dawa siku zote, siku zote. Na kuna hiki kiusemi au kitabia ambacho watu wanakuwa nacho, mtu anatumia dawa anafika tu anasema presha yangu imekuwa vizuri, mimi naacha dawa. Jamani, naomba tuwashirikishe watu wa huduma, watakushauri vizuri, kwa sababu unaweza ukaacha kunywa hiyo dawa leo, mwisho wa siku ile presha ikapanda pasipo wewe kujua, kwa sababu tayari kuna athari kwenye mfumo wa damu, ikajikuta inakuletea kupata ugonjwa wa kuparalyze au stroke na madhara mengine kama hayo. Kwa hiyo tusijiamulie tu kwamba leo nimechoka kunywa dawa ukaacha kunywa dawa. Ni afadhali mshirikishe mtoa huduma ambapo ataendelea na yeye, hawezi kukuachisha dawa mara moja, hapana. Kuna trend ambayo utaendelea nayo, atakuendelea kukupima na kukushauri. Aidha kama pressure yako imekaa vizuri, na maana anaweza kafika toka na kupunguzia dozi na vitu kama hivyo, lakini hutakiwi kuacha dawa. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio faida iliyopo kwenye ugonjwa huu wa sukari na pressure, kwamba mtu unapokutana ukawa na tatizo hili ukatumia dawa vizuri, bado unaweza ukaishi vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni wasihi waumini wenzangu, tujitahidi kujitokeza kuwa tunapima afya zetu, ili hata kama ikitokea mtu akawa na tatizo, inakuwa ni rahisi kugundulika mapema na kusaidikika kwa mapema. Sasa mnaweza kuwaza kwamba huyu mtu wa pressure anatakiwa ale nini? Hapa kote tunaamini mtu wa pressure yeye anatakiwa apunguze kiwango cha mafuta kwenye chakula. Yaani ikiwezekana acha kabisa. Lakini tunashauri kwa sababu mwili bado unatakiwa kuendelea kuwa na afya nzuri, kwa kiwango kidogo sana, kidogo sana cha mafuta na sukari kiwango kidogo, ikiwezekana acha kabisa. Tunaelewana? Huyu ni huyu mwenye ugonjwa wa pressure. Lakini mgonjwa huyu wa sukari yeye anatakiwa kula pia chakula kidogo. Chakula kidogo tunasema kama ni sahani huwa tunaigawa mara nne. Kama ni ugali kwa mfano, kama ni wanga, na mimi ni ugali ambao ni huu ambao haujakobolewa. Kwanza sio mzuri kwa afya yake, lakini ikitokea amekula ule ugali anatakiwa Uwe saizi ya ngumi. Sawa? Kama ni wali, wamama watanisaidia. Kuna thermos kubwa na ndogo, si ndio? Ile thermos ndogo, kuna kale kakikombe kadogo kale ka kwenye thermos, kinatakiwa kisijae, kinakuwa flat. Hiyo ndio kiwango cha wali ambacho anatakiwa kula. Lakini anatakiwa ale mboga mboga kwa wingi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kile kale kakikombe kadogo, sio kikombe kikubwa cha thermos, kile kidogo kinatakiwa kiwe flat, yani kisijae mpaka kichwa. Tuseme hivyo, tunanielewa? Kinatakiwa kiwe flat, alafu uwe na mboga mboga za majani kwa wingi. Na hapa naomba nisisitizie kwenye swala la mboga za majani. Mboga za majani leo hii jamani, tujitahidini sana, kila mtu, hata kama ni kwenye kopo la maua nyumbani, panda mboga. Mboga nyingi tunazozinunua masokoni zipo nzuri, lakini sio rahisi sana kuzijua. Nyingi zinapigwa sana sumu. Hilo ni somo lingine, lakini kwa sababu nazungumzia wagonjwa wa sukari, naomba nisisitizie hilo, sababu tayari kuna watu ambao wanatumia mboga vizuri, lakini tayari wamepata madhara kwa sababu ya hizo mboga ambazo unakuta zinapigwa sana dawa. Na uzuri sisi wote hapa ni wakulima kwa namna nyingine, tujitahidini jamani. Kama umepiga dawa leo, usitoe ile mboga kwenda kumuuzia mwenzio. Hayo ni mengine. Kwa hiyo tunapokuja kwenye chakula cha huyu mgonjwa wa sukari, unatakiwa kama nilivyosema, kwa wali kiwango hicho, kwa ugali inatakiwa saizi ya ngumi yako isizidi, lakini mboga mboga za majani ndio ziwe zimechukua nafasi kubwa. Kama ni nyama ni vipande viwili viwili vitatu basi, na matunda. Sasa kwenye matunda pia ninaomba tuelekezane hapa. Matunda kama ni ndizi hii ya kuiva kubwa, unatakiwa uile nusu. Hello? Hello? Hapa kwenye chakula huwa ni ngumu kweli, lakini ni vizuri tuambizane. Unakuta mtu leo hii anapima sukari haishuki, ukifuatilia pengine ni mlo ndo anapokosea, si ndio? Kwa lazima tusaidiane. Tunapenda kuishi jamani, si ndio? Na sio kuishi tu, tuishi tukiwa na afya njema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kama ni ndizi ile kubwa unatakiwa ule nusu. Kama ni kale kandizi kadogo unatakiwa kula moja. Lakini pia kwenye matunda hutakiwi kula aina hizi za matunda kwa pamoja. Matunda yote yenye sukari sukari, ikiwepo ndizi, nanasi, yaani yale yote ambayo ni matamu matamu, hautakiwi kuyala kwa pamoja. Tunda ambalo unaweza ukachanganyia kwa pamoja ni kama tango, hilo unaweza ukala, yaani kula kadi yako, halina shida. Lakini haya matunda mengine yote, hata kama ni chungwa ni kipande, hutakiwi kula labda ule hapo ule ndizi, ule nanasi, ule hivyo kwa pamoja, haitakiwi. Ile unachotakiwa uwe unagawa milo yako kadri unavyokula, unaweza ukala aina moja wapo ya tunda. Lakini tango na matunda mengine ambayo hayana ile utamu wa moja kwa moja, tunatakiwa tuyale kwa kiwango kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wapendwa wangu, niwasihi kwamba ugonjwa huu wa sukari ni ugonjwa ambao kwa hii type 2 yenyewe mtu anatumia dawa siku zote. Kwa hiyo tunapokuwa tukitumia dawa kwa usahihi, bado ina nafasi ya kufanya maisha yako yawe bora na yaendelee kuimarika, afya yako iendelee kuimarika na ukatimiza malengo yako. Swala lingine ambalo natamani kuliweka vizuri si kwa athari za pressure, I mean athari za ugonjwa wa sukari. Moja wapo ambao ni kubwa, ambayo huwa inatokea tunasema ni ya awali, ni ile mtu anapata shida kwenye macho. Hello, unakuta mtu anafika tu anaona ukungu, tayari ile sukari inaenda kupiga macho. Kwa hiyo kwenye macho kuna athari hiyo. Ukija kwenye figo pia inaleta madhara, kwenye miguu unakuta mtu anapata ile tunaita tingling, yani anasikia vitu vinachoma choma kwenye mwili na vitu kama hivyo. Lakini dalili za mwanzo za mgonjwa wa sukari na nini tunazifahamu, mgonjwa anakuwa anakojoa sana, hasa wakati wa usiku. Unakuta mtu anaweza akaamka zaidi ya mara tatu mara nne usiku na hajanywa maji na hajala vitu vyovyote vya maji maji. Kwa hiyo hiyo kisha mtu anakuwa na dalili kama hizo, chukua tahadhari kwenda kupima. Hello, chukua tahadhari kwenda kupima, na ni vizuri kama ni kipimo cha kwanza upime ukiwa haujala ndani ya masaa 8. Yaani chini ya masaa 8 ukipima angalau ndani ya masaa 8, kama umekula saa 2 usiku ukaenda ukapima saa 1 asubuhi, ile tunaita fasting, ambayo ukiwa hujala chochote inakusaidia kukupa angalau picha ya kujua ikoje. Kwa hiyo jitokeze kwenda kupima ili mwisho wa siku tuweze kugundua.
Tuweze kukaa kwa uzuri zaidi. Kwa hiyo tunaona kwamba mgonjwa wa sukari kama ambavyo nilitangulia kusema kwenye swala la chakula, 50% ile inakuwa ni wanga, lakini 20% inakuwa ni protein na 30% inatakiwa iwe mboga mboga ili kuweza kumsaidia kuendelea kuimarisha afya zake, lakini mafuta kidogo na hivi vitu vingine ili kutengeneza ile tunaita balance diet. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana mpaka hapo eh? Hello. Amina. Basi niwashukuru. Na kwenye sasa unaweza kusema huyu mtu wa sukari atawezaje? Kwa sababu kama anaweza kuwa na umwa njaa mara kwa mara, atafanyaje? Tunashauri hivi, asubuhi mtu anapoamka kati ya saa 12 mpaka saa 2 apate breakfast. Ile chai anapoipata ataipata na kitafunwa, si ndio eh? Saa 12 mpaka saa 2 atapata kitafunwa. Na hapa kwenye vitafunwa naomba tusaidiane pia. Vitafunwa vingi tunajua maisha yetu ni wanga, si ndio eh? Sasa tunafanyaje? Huwezi ukasema usile, unakula, jipunguzie. Yaani hiyo jipunguzie chakula. Jione tayari uko kwenye hatari, uko kwenye kiashiria ambacho sio kizuri, ili ikusaidie sasa kuweza kuimarisha afya yako kadri unavyopunguza na kufuata maelekezo unapokuwa na watoa huduma. Kwamba unapunguza kiwango cha sukari, unapunguza kiwango cha wanga. Sasa kwenye wanga, kwenye vitafuno hapo punguza kile kitafuno chako. Kama unaweza ukapata ule tunaita mkate wa brown, sasa hivi angalau kidogo teknolojia inatusaidia pia. Kule unaweza ukala kwa sahani yako. Lakini unapopata huu mkate mweupe, white bread, wenyewe unatakiwa ule angalau slice mbili. Kwa nini? Ule una wanga ambao ni ya kiwango cha juu. Sawa eh? Kwa hiyo kama ni hivi vingine vitafuno vingine ni kwa kiwango kidogo. Kwa hiyo hiyo asubuhi utakunywa chai, lakini saa 4 unatakiwa upate angalau kikombe cha maziwa. Na kwenye maziwa pale tujitahidi isiwe na ile siagi. Hello? Alafu sasa mchana unakula chakula cha mchana, na kwenye chakula cha mchana nimeelezea pale kwenye swala la ugali. Kwenye ndizi unatakiwa ule zile ndizi tunaita ndizi changa. Tunaelewa jamani? Kuna ule mgomba unaona kabisa huwa haujakomaa bado kachanga kachanga kale. Hiyo ndizi unatakiwa ule, lakini pia ni kwa kiwango kidogo. Inapofika saa 10, kwa sababu mtu anakuwa na njaa za hapa na za mara kwa mara, unatakiwa kunywa chai, lakini tujitahidi kuwa na hatutumii sukari kabisa. Kwa mgonjwa wa sukari tunamwambia usitumie sukari kabisa. Kwa sasa unaweza ukaangalia uweke labda ni flavor ambayo sasa hivi angalau kidogo teknolojia ipo, kwa maana kwamba unaweza ukaweka flavor ambayo itakusaidia tu mdomoni kitu kipite, lakini usiweke sukari. Saa 1 jioni hadi saa 2 unakula chakula cha jioni, na katika hivyo vyakula pia bado tunaona kwamba mgawanyiko wake unatakiwa kusimamiwa. Sasa vitu gani ambavyo tunavisisitiza? Jambo moja ni kupunguza uzito kadri inavyowezekana. Jamani, naomba nisisitizie hapa. BMI, body mass index, uzito wako uendane na urefu, si ndio eh? Lakini kitu kingine kupunguza chakula. Sasa nasema kabla hujanyolewa unaanza kujinyoa mwenyewe, si ndio eh? Kwa hiyo ukijipima pale ukaona kuna hivyo viashiria au uzito ni mkubwa, anza kujifanyia mwenyewe mazoezi. Kama ni chakula ulikuwa unapiga sahani kubwa, weka kasahani kako kadogo, anza kujitengenezea umbo lako wewe mwenyewe kabla hatujafika wakati sasa tutakwambia sasa hiki hutakiwi kula, hiki hutakiwi kula, hiki hutakiwi kula. Kwa sababu tumeona watu wa mjini tuko kwenye riski, si ndio jamani? Watu wa mjini tuko kwenye riski ya kupata ugonjwa wa sukari. Kwa sababu ukikumbuka huko vijijini kwetu kule, unakuta mtu anakupiga zake ugali asubuhi na samaki pale, akimaliza anaenda shambani anapiga jembe asubuhi mpaka jioni. Sisi leo tunaweza jamani? Hatuna hayo, kwanza hatuna hayo maeneo. Huo ndio ukweli. Sasa kile tunachokula, uone kwamba tunakula kile ile amount ambayo mwisho wa siku utaenda kuitumia kwa kazi unayoenda kuifanya. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine tunaambiwa kwamba tujitahidi sana sahani yako isiwe kishawishi, uwe na sahani ndogo. Hapo patamu eh? Ya, hii sahani si ushawishi. Yaani kama akili yako unaona kwamba umeshindwa kucontrol mwenyewe kuchota chakula kidogo, basi chukua kasahani kadogo ili ukaweke, uone kwamba kaka kadogo kanatosha. Si ndio eh? Swala lingine ni mazoezi. Na hapa ndio dawa kubwa ambayo itatusaidia. Kama ukishaanza kuona na zile tunaita alama sign za uzito unakuwa mkubwa na vitu kama hivyo, jitahidi mazoezi. Angalau dakika Dakika 30 kwa siku umefanya mazoezi. Sasa kwenye mazoezi pia kuna elimu yake kubwa, lakini angalau mazoezi ambayo yatakusababisha utokwe na jasho. Sawa jamani? Sasa mama, kuna mama mmoja nilikuwa naongea nao mahali akasema, "Daktari, mimi kazi zangu nazozifanya tu nyumbani kwa siku ni zoezi tosha." Hapana, haitoshi. Kwa hiyo tujitahidi tu, kwa sababu mwili na yuko hivi, ukifanya zile kazi leo kila siku mwili unazoea zile zile nature, zile zile kazi. Kwa haziwezi kuwa na impact kwenye mwili wako moja kwa moja. Kwa hiyo tunatakiwa ili mazoezi yaweze kuwa na impact. Kwa mfano leo umetembea robo kilomita, si ndio? Kesho unatakiwa iwe nusu, kesho kutwa iwe robo tatu. Yaani unaenda unaongeza kiwango kadri siku zinavyoendelea, ndipo unapata effect nzuri kwenye mwili wako. Tumeelewana watumishi wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa upande wa sukari na presha kuna vitu vingi, lakini kwa summary hii naomba kwa ufupi sana, ninaomba nizungumzie swala la HIV kwa ufupi kama sehemu ya magonjwa ambayo yanaambukiza. Kwa kweli HIV imekuwa kama vile imesahaulika kidogo, lakini hatujaisahau, na ndio maana tumekuwa tunaomba nafasi kama hizi ili kuendelea kukumbushana. Bwana Yesu asifiwe. HIV wote tunaifahamu, si ndio? Ni ugonjwa unaosababishwa na wadudu wa virus ambao wenyewe mtu anapoupata unaenda kushika kinga ya mwili, zile tunaita white blood cell. Inapoingia kwenye mfumo wa mwili inaenda kuzaliana, na inapoingia kule, inapoendelea kuzaliana inasababisha kinga ya mwili ya mtu inashuka, na pale kinga ya mwili ya mtu inaposhuka ndipo mtu anaanza kuonyesha dalili mbalimbali. Bwana Yesu asifiwe. Naamini sisi wote ni mashahidi kwa namna moja nyingine, inawezekana akawa ni jirani au ndugu au rafiki, kwa namna yote tumeshawahi kuona mgonjwa wa HIV, si ndio? Lakini leo hii ni ngumu kidogo kumtambua mgonjwa wa HIV, si ndio jamani? Mimi nakumbuka wakati nakuwa nikiwa shule tulipelekwa shule hospitali kuona kabisa ugonjwa wa HIV miaka ile ya 80 90 hapo mwanzoni. Tunakumbuka watu walipokuwa ni tofauti na leo hii. Hata yaani kwa leo hii huwezi kugundua mtu kwa macho kwamba huyu ni HIV positive, si ndio? Kwa nini? Nitawaeleza huko mbele. Lakini unapojipima ukagundulika kwamba una HIV, leo hii tuna dawa. HIV ina dawa, japokuwa haitibu huyu mtu akawa akatibika, yaani wadudu wakaisha kabisa mwilini, lakini hizi dawa zinazoenda kufanya kwenye mwili wa binadamu inafanya wale wadudu wanafubazwa. Kwa hiyo wanakuwa hawana nguvu ya kuendelea kuzalisha na kuzalika, kuduplicate au kuzalika, kuongezeka kwenye mfumo wa damu. Mwisho wa siku sasa huyu mtu afya yake itaimarika. Umeona? Kwa hiyo hata kwa macho huwezi kujua kwamba huyu mtu ni HIV positive. Huwezi kumgundua kwa macho. Kwa hiyo na tunashukuru serikali yetu kupitia wadau, umeona kwamba dawa hizi zinapatikana na ziko bure. Mtu anaenda kituoni, anapopimwa, anakuta na maambukizi, anaanzishiwa dawa hizi na mwisho wa siku afya yake inaendelea kuimarika siku kwa siku. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo basi ni wasihi kwamba tujitokeze tupime afya zetu ili mwisho wa siku tuweze kusaidikika. Lakini ukimwi unaambukizwaje? Ukimwi mtu anaupata kwa njia mbalimbali, lakini kwa mazingira yetu sasa hivi tuna njia kuu mbili ambazo zinaweza zikamsababisha mtu akapata HIV. Anaweza akapata HIV kutoka kwa mama ambaye ni HIV positive, ambaye hakutumia dawa kwa usahihi. Na niwape habari iliyo njema. Leo hii mama akiwa HIV positive anaweza kuzaa mtoto ambaye ni HIV negative, na tunayo mifano mingi. Hello? Ya, kwa hiyo mtu ambaye ni HIV positive tunachomsihi anachotakiwa kufanya ajiungamanishe na watoa huduma. Yaani vile anapotakiwa ataelekezwa namna nzuri ya kuishi, namna nzuri ya kula, ili mwisho wa siku kinga yake ya mwili imarike, wale wadudu waweze kuwa hawana nafasi ya kuweza kuambukiza kutoka kwenye kwake yeye kwenda kwa mtoto. Kwa hiyo tunachokifanya tunamwelekeza mama kwamba sasa wewe kwa kiwango chako ulichonacho, labda mama anataka kushika ujauzito, kwa kiwango chako cha sasa hivi, kwa maambukizi ulionayo, usishike kwanza ujauzito, tumia dawa kwa muda fulani, unarudi unapimwa, unakuta iko vizuri, anashika ujauzito. Akishika ujauzito Zote ni maeneo ambayo mtu anaweza kumwambukiza au mtu anaweza kupata maambukizi. Lakini njia iliyo kubwa ambayo hata sisi leo hii tunaiona kwamba inaleta athari kubwa ni zaidi ya 90% mtu anapata HIV kutoka kwenye kwa partner ambaye, au anaweza akapata kwa partner ambaye ni positive na akawa na sex au akafanya ngono ambayo sio protected. Tunasema ni protected sexual intercourse. Kwa hiyo mtu anaweza akapata maambukizi na ile ndio ina contribute more than 90%. Na kwa tafiti zetu za manispaa ni kwamba vijana kati ya miaka 20 mpaka miaka 45 ndio wanaongoza kupata maambukizi. Vijana oye! Sona tulipo hatarini. Hello? Tuko kwenye hatari kubwa. Tuko kwenye hatari kubwa. Na kwa sababu sasa hivi HIV huwezi kuigundua kwa macho, ni ngumu kweli. Nikutana na scenario moja hivi, vijana fulani mahali wakamwambia, daktari, mimi nikitaka na partner yangu tunaenda tunapima tu mara moja, tunaenda zetu, tunapiga game. Sasa kilichomtokea ambacho kilimsaidia lakini kilimpa fundisho japokuwa kwa majuto, akapiga game. Alipopiga game akaenda kupima baada ya siku 28. Kwa sababu siku amekutana na yule mtu, yaani wao wamepima siku ya kwanza, hakujua kwamba huyu mtu inawezekana kama amepata maambukizi hapa katikati yuko kwenye hatari pia ya kupata maambukizi. Kilichokuja kutokea ni kwamba baada ya siku 28 wameenda kupima wote ni positive. Kwa nini? Kuna kitu tunaita incubation period, kipindi ambacho wale wadudu wanategemeana na kinga ya mwili ya mtu, wanakuwa bado hawajakuwa kwenye nafasi ya kujiduplicate au kuongezeka au kuonekana kwenye mfumo wa damu. Kwa hiyo hata sisi tunaweza tukapima leo, kama hujapima hapo nyuma karibuni, inawezekana ukapima ukawa leo hujaonekana, lakini tunakwambia njoo baada ya siku 28 tunakupima, ndipo tutakupa majibu yako yaliyo sahihi zaidi. Kwa hiyo ni vizuri tukajitokeza leo tukapima, tukajua afya zetu na tukaendelea kuwa tuna tabia ya kujipima ili mwisho wa siku ukawa na maisha yaliyo mazuri zaidi. Lakini unapokutwa positive sio mwisho wa maisha. Hiyo ndio sasa habari njema tulionayo kwa kipindi hiki. Unapopimwa kwa kutoka positive, una nafasi ya kuunganishwa kwenye watoa huduma za afya, ukatumia dawa kwa usahihi na ukaishi maisha vizuri. Na faida nyingine ni kwamba leo hii hata ukikuta mwanamume labda ni partner mmoja positive mmoja negative, wanaishi na wanatengeneza familia. Kwa nini? Zipo dawa ambazo tukampa pia yule partner ambaye ni negative ili kumsaidia asiweze kupata maambukizi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niwashukuru kwa kunisikiliza. Hivi vitu viko vipana, lakini kwa uchache wake, kwa sababu najua tunakimbizana na muda, naomba nishare na nyinyi kwa hivi ambavyo tumeweza kushare, lakini nipokee maswali mbalimbali, tutaenda kusaidiana pale nje kadri muda utakavyoruhusu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia kama manispaa tuko na tent pale la damu, kama ambavyo tutajisikia kushare kwa ajili ya kutuchangia damu, karibuni sana ili tuweze kuwaokoa mama, majeruhi na watu mbalimbali ambao wanakuja wakihitaji msaada wa kupata damu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ninawashukuruni sana kwa kunisikiliza. Karibuni sana.
Lakini kwa ugonjwa wa mwisho amesahau kutukumbusha kwamba tubaki njia kuu, si ndio? Tubaki njia kuu. Heri kinga kuliko tiba. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa na maswali hapo nje, karibu tupime ili tujigundue, tujue kwamba tuko salama. Afya yetu ikiwa mbaya, hata upande wa kiroho unaathirika. Ndio maana leo tumetutalisha vyote. Kwa hiyo tulie mbele za Bwana, yote yanawezekana. Tunapojiandaa kusikiza ujumbe wa neno la Mungu, wimbo wa
Hivi wapanda mbegu ya mfalme, ndugu, hata katika usiku waendeza kupanda popote, ndugu yanaifa mazao na walao wakaribia na mavuno karibu kwisha yaishe. Wapepeta makapi tayari, umekwisha kukusanya mavuno.
Walao wakaribia na mavuno karibu kwisha yaishe. Wapepeta makapi tayari, umekwisha kukusanya mavuno. Wapanda mbegu za Bwana Mungu, ndugu izae njia zote. Uokote mavuno yote, ndugu njoo tufurahi pamoja. Na walao wakaribia na mavuno karibu kwisha yaishe. Wapepeta makapi tayari, umekwisha kukusanya mavuno. Na walao wakaribia na mavuno karibu kwisha yaishe. Wapepeta makapi tayari, umekwisha kukusanya mavuno.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote tunaposikia neno la Mungu. Neno ambalo tumeandaliwa siku ya leo ni kutoka Injili ya Mathayo Mtakatifu mlango ule wa 19 kuanzia mstari wa 23 mpaka 26, lakini naomba tuanzie ule mstari wa 16. Mathayo Mtakatifu mlango ule wa 19 mstari wa 16 mpaka 26. Nasoma kwa msaada wa Bwana. Naomba tusome wote. Natazama
Mwalimu, nitende jambo gani ili nipate uzima wa milele? Akamwambia,
Lakini ukitaka kuingia katika uzima, zishike amri.
Akamwambia, zipi? Yesu akasema, ni hizi: usiue, usizini, usiibe, usishuhudie uongo, waheshimu baba yako na mama yako,
Yule kijana akamwambia, haya yote nimeyashika, nimepungukiwa na nini tena? Yesu akamwambia, ukitaka kuwa mkamilifu, enenda ukauze ulivyo navyo, uwape maskini,
nawe utakuwa na hazina mbinguni, kisha njoo unifuate.
Yule kijana aliposikia yule, akaenda zake kwa huzuni, kwa sababu alikuwa na mali nyingi. 23.
Yesu akamwambia wanafunzi wake, amin nawaambieni ya kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu.
Wanafunzi waliposikia wakashangaa, wakisema, nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawaambia, kwa wanadamu hiyo haiwezekani,
bali kwa Mungu yote yanawezekana.
Amen. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni.
Kwako yote yanawezekana. Tunaomba Mungu useme nasi kupitia neno lako. Ni katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu tunaomba na kushukuru. Amen. Naomba tukae. Mungu ni mwema kila wakati. Tunamshukuru Mungu jinsi ambavyo ametulinda na kututunza. Leo ni siku ya Bwana ya kwanza baada ya utatu, na tunaongozwa na kichwa kinachosema Mungu au ulimwengu. Mwambie mwenzako, Mungu au ulimwengu. Kwa unachagua kati ya mambo hayo mawili. Unachagua Mungu au unamchagua ulimwengu. Na tumesikia katika somo letu kijana huyu ambaye tunamfahamu sana habari hizi, ambaye alikuwa ni tajiri, alikuwa ni kiongozi, lakini pia alikuwa ameshika dini sana. Anaenda kwa Yesu, anamwambia nifanye nini ili niweze kurithi uzima wa milele? Lakini anatumia neno mwalimu mwema. Mara nyingi ukitaka kupata kitu kwa mtu unatafuta lugha nzuri, si ndio? Unakuta mtu anakuita boss. Vipi boss? Ukiangalia boss wako wala hakuna, si ndio? Tajiri wangu, si ndio? Tajiri wangu. Hayo maneno tunayasikia. Anachotaka ni ili aweze kuvuta. Ukiangalia wewe hata sio tajiri, lakini anakuambia tajiri au mkuu. Vipi mkuu? Hizo language tunazitumia mara nyingi, si ndio? Na ili upate kitu. Lakini Yesu namshangaa yeye hivyo hataki. Na huyu kijana alitaka amkamate Yesu kwa yale mambo aliyofanya. Lakini Yesu hamtupi mtu wake, hamtupi mtu yoyote nje. Anamwangalia, alimwangalia akafanyaje? Akampenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Akamwambia, umezishika amri? Akasema hizo amri nimezishika toka chekechea. Nilivyokuwa chekechea, Sunday school, nilivyokuwa kipaimara, hiyo haina shida. Basi kwa sababu Yesu anaangalia yeye sirini, ana skrini yake, ana scan. Akamwambia, umepungukiwa na kitu kimoja. Mwambie mwenzako, umepungukiwa na nini? Umemuuliza? Utakuja kumwambia baadaye. Akaona amepungukiwa na kitu kimoja, akamwambia aende akauza alivyo navyo akawagawie maskini. Licha ya utajiri labda kuwa na elimu na kila kitu, lakini inawezekana majirani hawajafaidi chochote. Lakini pia inawezekana hata kija kanisani utumishi wake ni wa shida. Ndio maana Yesu anamwambia kauze vyote ukawape maskini. Huyu kijana, wapendwa watu wa Mungu, anatuwakilisha kwa namna moja au nyingine sisi Wakristo wa leo. Inawezekana leo na wewe una maswali, umekuja hapa kanisani, una maswali mengi unataka kumuuliza Yesu, lakini pia kuna kitu unachojivunia kwacho kwamba nimeshafanya hivi, mimi naimba kwaya wanaume kila siku sikosi, nina kwaya ya vijana, niko kwenye idara ya kina mama, niko kwenye maombi, yaani mimi nikijiangalia niko vizuri. Lakini sio hivyo tu, nina kila kitu, nimejitahidi, nalima na mashamba na biashara na kila kitu, naona niko vizuri. Wakati mwingine tunajivunia, tunapima maisha kwa yale tunayofanya na tunasahau, tunafikiri kwa jitihada zetu. Ndio maana siku moja mtu alikuwa na ajali, wakamwambia mbona wote walikufa, ilikuwaje? Akamwambia, unajua nilipoona gari limekuja nikaruka chap. Nisingeruka chap. Hai, I say ningekufa. Mungu atusaidie. Hivi aliruka chap kweli au kuna aliyemwokoa? Ni swali la kujiuliza. Wapendwa watu wa Mungu, inawezekana kama nilivyotangulia kusema, Yesu akiniangalia mimi akakuangalia wewe, pamoja na jitihada zako zote na mambo unayoyafanya, inawezekana anaona kitu kimoja ambacho kimepungua. Na nimekwambia umuulize jirani yako ni kitu gani umepungukiwa. Inawezekana ni upendo, mimi sijui. Inawezekana unajisifu sana, mimi sijui. Inawezekana ni mahangaiko ya dunia hii ambayo uko huku na huku, huna nafasi ya kusoma neno la Mungu au una nafasi ya kusali, huna nafasi ya kukaa miguuni pa Yesu kama wakina Martha walipokuwa wakihangaika. Inawezekana wewe ni kipofu rohoni, huoni mambo makuu aliyokutendea. Kila siku akikwambia ni manunguniko tu. Unajua kuna mtu kila siku ni kunungunika, eh? Akiambia kitu kila wakati tu sadaka sadaka, michango michango, ni kunungunika tu, lakini huangalii mambo makuu Mungu aliyokutendea. Au inawezekana kuna vitu tulivyovishikilia tumevipa kipaumbele katika maisha yetu. Inawezekana ni vipawa, muda, kila siku tunapiga kelele, jamani, kwaya zipo, kuna masifu ya asubuhi, lakini muda bado, wewe huna nafasi. Watu wanakuja kwa kulazimishwa. Inawezekana unatoa mavuno kwa sababu tu ni siku, ni mpango wako, kwa sababu leo ni Njoro. Inawezekana kuna mtu aliyekuja hapa leo kwa sababu Njoro wanatoa mavuno, lakini wakati mwingine hayupo. Yesu akikuangalia, anaangalia kuna kitu kimoja ulichopungukiwa. Lakini mapungufu hayo Yesu Kristo tumekuja ili ayandoe katika jina lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Msi Mungu hayo mapungufu aweze kuyaondoa. Natamani sisi sote tunapokuja mbele za Bwana siku ya leo, umshukuru Mungu kwa kukuwezesha, kwa sababu kuna mtu aliyetamani kufika lakini hakuweza. Unapumua oksijeni bure ambayo hujanunua wewe. Lakini kuna mtu alijipanga kwa muda mrefu kwamba siku ya leo angeweza kufika nyumbani kwa Bwana, lakini hayupo. Kwa hiyo mtu wa Mungu, Mungu akikujazia hayo mapungufu yako, uone sababu ya kumtegemea, uone sababu ya kumpenda, lakini uone sababu ya kumtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Natamani tuungane na Mwimba Zaburi ya 27, na usome Biblia yako. Mwimba Zaburi 27 mstari wa 4 na wa 5. Ni zaburi ninayopenda sana. Ni maneno mazuri sana ya kutupa moyo kila wakati. Naomba tusome wote Zaburi ya 27 mstari wa 4 na wa 5. Neno moja, neno moja nimelitaka kwa Bwana, nalo ndilo nitakalolitafuta, nikae nyumbani mwa Bwana siku zote za maisha yangu, niutazame uzuri wa Bwana, nikautafakari hekaluni mwake. Mradi atanisitiri bandani mwake siku ya mabaya, atanisitiri katika stara ya hema yake na kuninua juu ya mwamba. Na iwe kwako kama unavyoamini katika jina la Yesu. Wapendwa watu wa Mungu, tumuombe Mungu sasa atuwezeshe kumchagua yeye ili atupe hekima ya kujitoa kwake na kutawala vitu alivyotubariki kwavyo ili tumtumikie. Amen. Kijana aliambiwa kuuza vyote. Sasa watumishi wa leo wanapindisha, wanasema uza vyote uniletee, sio? Wanawake tumelizwa sana, tunaambiwa tutoe dhahabu, cheni, tupeleke kwa nani? Uza vyote. Wale ambao wamestaafu, ukiangalia vibaya wanakuambia hiyo inaitwa nini? Pensheni. Pensheni yako nimeambiwa ulete kwangu, uza vyote ulete kwangu. Kuna watu wanalia, kuna watu wanajua kutegea watu wanaostaafu wako wapi. Anasema uza vyote leta kwangu. Lakini kuna watu pia wamewaliza wajane mara tu baada ya kufiwa, ameachia mirathi, anawaambia wewe nitakupa, nitakuombea, utaendelea kusimama, uza vyote. Unakuta magari umeachiwa, mashamba, unauza vyote. Yuko mama mmoja aliuza nyumba ya urithi, akauza magari, akauza viwanja, anapeleka kwa nani? Kwa mtumishi. Anasema neno la Mungu linasema uza vyote lete, lakini sio maana ya Yesu. Yesu alitaka kusema nini? Yesu anataka kumwambia huyu kijana ajisalimishe kwake kwanza na kuacha kile alichokipenda zaidi kwa ajili ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Anataka hata sisi tunaosikia habari hizi siku ya leo tuuze tulivyo navyo tumfuate. Maana yake tumchague Mungu na kuukana ulimwengu. Amen. Amen. Kwa sababu ulimwengu unapita. Niliwahi kuanza wimbo mmoja mkaupenda sana. Dunia inapita. Hebu tuimbe vizuri. Dunia inapita.
Utaondoka nao. Lakini ukimchagua Mungu utapata huo uzima. Haleluya. Haleluya. Kuuza tulivyo navyo ni kujikana na kubeba msalaba tukamfuata Yesu. Paulo anatupa mfano mzuri, naomba tufungue Wafilipi 3:8. Mfano mzuri wa kujikana na kuuza tulivyo navyo, naomba tusome wote Wafilipi 3:8. Najua wewe ni mzoefu na ni mzuri katika kufungua Biblia. Na zaidi ya hayo, nahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kiasi wa kumjua Kristo Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara ya mambo yote, nikihesabu kuwa kama mavi ili nipate Kristo. Haleluya! Hiyo ni maamuzi ambayo natamani mimi na wewe tuichukue. Waone hayo yote hayafai isipokuwa kumtafuta huyu Yesu. Wapendwa watu wa Mungu, ndio maana Yesu anasema, anatoa angalizo, ni shida tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Anasema ni shida, lakini hasemi haiwezekani. Na haimaanishi kwamba tajiri atakosa ufalme wa mbinguni kwa sababu ni tajiri, na haisemi kwamba maskini ataingia mbinguni kwa umaskini wake, sio tiketi. Hamaanishi hivyo. Anachotaka kusema ni nini? Yesu anajua kweli kwamba utajiri waweza kuwa tatizo, lakini umaskini pia waweza kuwa tatizo. Mungu kama nilivyosema hachukii matajiri kwa sababu anataka tufanye kazi kwa juhudi ili kuzalisha, lakini tukitambua kuwa Mungu ndiye anayetuwezesha. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma Nyakati wa Kwanza 29:12 anasema utajiri na heshima kutoka kwako, nawe watawala juu ya vyote. Kwa hiyo utajiri unatoka wapi? Kwa Mungu. Lakini pia Kumbukumbu 8:18 anasema Mungu ndiye atupaye nguvu za kupata utajiri. Lakini sasa shida inakuja wapi? Pale ambapo unakuwa na mali, unakuwa tajiri bila Yesu. Amen. Tajiri bila Yesu ni sifuri. Maana yake mali zinakutawala wewe, unakuwa kama yule kijana, zinakupofusha macho, unafikiri umefika. Ndio maana sasa tunaingia wengine kwenye kula sana, ndio kula sana, nyama choma inajaa inajaa nini? Sinia, sio sahani, inajaa nini? Sinia. Yaani kama una pesa hiyo sinia utapata wapi? Unaongeza na kinywaji juu. Na kitu kinaitwa kebanki sijui na nini? Lakini sio nyewe mnatumia. Bwana Yesu asifiwe. Sio nyewe hamna kebanki, hamna sijui nini. Utajiri una tatizo lake. Ukiwa na hela bwana zinakuwasha mfukoni. Kwa kila kitu nakula. Hiyo ndio tatizo. Lakini utajiri na Yesu unaweza kuutawala. Bwana Yesu asifiwe sana. Wapendwa watu wa Mungu, Yesu anataka kutuonyesha kwamba hakuna upendeleo wote, kwani hakuna anayestahili kuingia kwa nguvu kwa jitihada zake. Maana yake kuingia katika ufalme wa Mungu sio ulipe kitu chochote ili upate ufalme. Lakini anachotaka kusema, mwenye vitu huweze kulipa chochote. Bila hivyo tungeweza kulipa ili tuweze kuishi, hata ungelipa usife, si ndio? Lakini ufalme wa Mungu unaingiwa na yule aliyemtumaini Mungu na kumtegemea. Ndiyo maana kuna matajiri waliokoka hata wako na waona. Naomba tujipongeze katika jina la Yesu. Kila mtu ni tajiri kwa kiasi chake, viwango ni tofauti tu. Bwana Yesu asifiwe. Tupo hapa tunamtukuza Mungu, ni tajiri wa Yesu, kwa sababu neno la Mungu linasema yote yanawezekana, yasiyowezekana kwa wanadamu, kwa Mungu yanawezekana. Tajiri na maskini kuokolewa. Na ukishakuwa tajiri katika Bwana na maskini katika Bwana, wewe ni tajiri wa Mungu. Amen. Wapendwa watu wa Mungu, siku ya leo tunaambiwa tuchague Mungu, ndiyo chaguo bora, maana ndiyo uzima wetu. Ndiyo maana katika Timotheo Wa Kwanza 6:17 mpaka 19. Mungu anataka mali zetu ziinue kiwango chetu cha ibada na kumtumikia Mungu, lakini pia ziwaguse wengine, maana tunabarikiwa ili tuwe baraka kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni mifereji ya baraka. Hebu tusome Timotheo wa kwanza 6:17 hadi 19. Naomba tusome wote. Walio matajiri wa ulimwengu wa sasa uagize wasijivune wala wasitumaini utajiri usio yakini, bali wamtumaini Mungu atupaye vitu vyote kwa wingi ili tuvitumie kwa furaha. 18, watende mema, wawe matajiri kwa kutenda mema, wawe tayari kutoa mali zao, washirikiane na wengine kwa moyo. Amina, amina. Kwa hiyo Mungu anatupa jambo la kufanya. Tuko katika mwezi huu wa mavuno na leo ni siku ya mtaa wa Njoro. Wana Njoro, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naamini mmejiandaa vizuri. Tutumike kwa furaha na kwa moyo kukirimia mali, vipawa, muda, uhai, vifanye kazi ya Mungu ili ufalme wake ujengwe na kazi songe mbele. Na kama tusisahau kuwa Mungu ndiye aliyetukirimia hivi vyote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usisahau Mungu ndiye aliyekupa uhai, akakupa afya, amekuwezesha kufika ibada ya leo. Kwa hiyo tukumbuke kwamba ndiye aliyetuwezesha. Tusome Kumbukumbu 8:12 mpaka 17. Kumbukumbu la Torati 8. Naomba tumefika 12, tuanze. Angalia utakapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, na makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu yako itakapoongezeka, na kila kitu ulicho nacho kitakapoongezeka, basi moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza jangwa lile kubwa lenye vitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. 17, hapo usiseme moyoni mwako, nguvu na uweza mkono wangu ndiyo ulionipatia utajiri huo. Amen. Amen. Watu wa Njoro msikie na sisi sote tusikie. Amen. Unapokuja mbele za Bwana ujue kwamba hivyo vyote si vyako. Mungu ndiye aliyekuwezesha. Sasa Yesu ameshaweka tayari yale yatupasayo katika kuurithi uzima wa milele. Yesu alisema uzima wetu hauko katika uchache au wingi wa vitu tulivyo navyo. Uzima wa Mungu unataka tumjue Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo aliyemtuma, Yohana 17:3. Sasa tukimchagua Mungu tutapata vya hapa na uzima wa milele tutapata. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukirudi kwenye somo letu 19, Mathayo 19, 27 na 19, tuone tutakachopata tukichagua ulimwengu. Tuone tutakachopata tukichagua uzima wa milele, sio ulimwengu, ni uzima wa milele. Mathayo 19, 27 mpaka 29. Turudi kwenye somo letu. Marupurupu ambayo mimi na wewe tutapata. Ule mstari wa 27 inasema, tuko hapo. Ndipo Petro akajibu akamwambia, tumeacha vyote tukakufuata, tutapata nini basi? Wewe ulioko hapa unauliza, nimeacha vyote nimekuja katika nyumba yako, nitapata nini basi? Sasa sikia jibu la Mungu. Yesu akawaambia, amin nawaambia ya kwamba ninyi mlionifuata mimi katika ulimwengu mpya, atakapoketi Mwana wa Adamu katika kiti cha utukufu wake, ninyi nanyi mtaketi katika viti 12 mkiwahukumu kabila 12 za Israeli. Na kila mtu aliyeacha unyumba au ndugu wa kiume au wa kike au baba au mama au watoto au mashamba kwa ajili ya jina langu atapokea mara Hiyo uchaguzi ni wako. Umechagua ulimwengu au umechagua Mungu? Ni wangapi wamemchagua Mungu? Amen, amen. Amen, amen. Ndio maana katika Kumbukumbu 30:19 kwa kumalizia, neno la Mungu linakwambia kama umechagua, ni maamuzi ya kila mtu. Maana naona wote tumechagua. Nazishuhudia na nchi juu yenu hivi leo kuwa nimekuweka mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai, wewe na uzao wako, iwe kwako kama ilivyo. Amen. Mungu alibariki neno lake. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni mwema kila wakati. Wenzetu wanapofika mbele kwa ajili ya shukrani zao za pekee na mtaa wa Njoro wakisimama pale walipo, naomba tuimbe wimbo wa 320 fungu la kwanza tu. Fungu la pili. Watu wa Mungu ambao umefika katika madhabahu ya Bwana kumshukuru Mungu kwa matendo makuu aliyowatendea, na watu wa Njoro ambao umejiandaa kuleta mavuno yenu, tuungane na mwimba wa Zaburi wa 92. Neno la Mungu linasema, ni neno jema kumshukuru Bwana na kuliimbia jina lako, ee uliye juu, kuzitangaza rehema zako asubuhi na uaminifu wako wakati wa usiku. Mwenye haki atastawi kama mitende, atakuwa kama mwerezi wa Lebanoni. Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu. Watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utomvu, watakuwa na ubichi. Watangaze ya kuwa Bwana ni mwenye adili, mwamba wangu, ndani yake hamna udhalimu. Tuombe. Tunakushukuru Baba yetu wa mbinguni kwa watoto wako hawa waliokuja katika madhabahu yako. Wamekuchagua wewe uliye uzima wetu, na watoto wako kutoka mtaa wa Njoro wameandaa kutolea mavuno kama kukwambia Baba asante kwa wokovu na ulinzi na mafanikio. Naomba kwa kubali sadaka zao zote, zaidi sana kwa kubali mioyo yao yenye shukrani, na sadaka hizi zikafanyika manukato mbele zako kila wakati unapoziangalia wakumbuke, na uzidi kuwabariki sawasawa na neno lako. Umewaambia Bwana kwamba utawabariki, watabariki katika ujana, utawabariki katika utu uzima, lakini pia utawabariki katika uzee, lakini utawabariki na uzao wao. Mungu, baraka hizi wakazipokee na zikiwa ziwe zao katika jina la Yesu. Uendelee Mungu kuwalinda na kuwatunza tangu sasa na hata milele. Amen. Bwana kubariki na Bwana kuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana kuinue uso wake akupe amani yake. Baraka hizi nawatakieni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Tukae na tuenende kwa amani ya Bwana.
Tutashangilia kwenye mavuno. Kibali chako Mungu amekiandaa, ya kupasa ujipe moyo kwa yale unayopitia. Ndugu, usikate tamaa, watesi wako wanaposhangilia, tulia kwa Bwana Yesu, yeye anakuwazia mema, kukupa kibali chako. Kibali chako, kibali chako, kibali chako Mungu amekiandaa, ya kupasa ujipe moyo kwa yale unayopitia. Ndugu, usikate tamaa, watesi wako wanaposhangilia, tulia kwa Bwana Yesu, yeye anakuwazia mema, kukupa kibali chako. Hata Yusufu aliuzwa na ndugu zake kule Misri, wakijua wamemnyang'anya kibali chake. Kibali alichopata Yusufu katika nchi yote ya Misri, kuinuliwa toka gerezani. Neema ya Mungu ilikuwa kwa Yusufu kutoka kifungoni kuwa waziri mkuu. Kibali alichopata Yusufu katika nchi yote ya Misri, kuinuliwa toka gerezani. Neema ya Mungu ilikuwa kwa Yusufu kutoka kifungoni kuwa waziri mkuu. Yusufu akavikwa pete mkononi mwake, wakamvika mavazi ya kitani nzuri, na mkufu wa dhahabu shingoni mwake. Na watu wakapiga kelele mbele yake kwa magoti, na watu wakapiga kelele mbele yake kwa magoti. Kibali chako, kibali chako, kibali cha neema ituwezeshayo kuiona siku ya leo, si kwa akili wala kwa nguvu zetu sisi wenyewe, hata kuiona ni neema. Nyenyekea kwa Bwana Yesu, amebeba majibu yako, akupe kibali chako. Kibali chako, kibali chako, kibali cha neema ituwezeshayo kuiona siku ya leo, si kwa akili wala kwa nguvu zetu sisi wenyewe, hata kuiona leo ni neema. Nyenyekea kwa Bwana Yesu, amebeba majibu yako, akupe kibali chako. Hata Yusufu aliuzwa na ndugu zake kule Misri, wakijua wamemnyang'anya kibali chake.
Oh, kibali
Alichopata Yusufu katika nchi yote ya Misri, kuinuliwa toka gerezani. Neema ya Mungu ilikuwa kwa Yusufu kutoka kifungoni kuwa waziri mkuu.
Oh, kibali
Alichopata Yusufu katika nchi yote ya Misri, kuinuliwa toka gerezani. Neema ya Mungu ilikuwa kwa Yusufu kutoka kifungoni kuwa waziri mkuu. Yusufu.
Wakavikwa pete mkononi mwake, wakamvika mavazi ya kitani nzuri, na mkufu wa dhahabu shingoni mwake, na watu wakapiga kelele mbele yake kwa magoti, na watu wakapiga kelele mbele yake kwa magoti.
Tuombe. Ee Mungu mwenye neema na rehema, umetupa fadhili nyingi, wewe twakusihi apokee matoleo ya watu wako katika utume wako ya tume, yalete matunda ya kiroho, ili ufalme wako uenezwe hapa na popote duniani. Kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Tutamshukuru Bwana kwa moyo wangu wote.
Nitasimulia matendo yote ya
Nitafurahi na kushangilia wewe.
nitalihimidi jina lako wewe uliye juu.
Mwenyezi Mungu Baba rehema, unaagiza maombezi yafanyike kwa ajili ya watu wote. Twakuomba uongoze kanisa lako takatifu ili lidumu na kukua katika umoja na ushuhuda wake ulimwenguni mote, imani yetu izidi. Tunakushukuru kwa neno lako ambalo umetuagiza tukuchague wewe ulio uzima wetu. Maana tukikuchagua Mungu utatupa uzima pia hapa, lakini utatupa uzima wa milele. Tunakushukuru kwa Bwana Choro kwa mavuno yao na sisi sote uliotupa kibali kuja katika nyumba yako. Tunaomba ee Mungu endelee kukubali sadaka zetu na yale mapungufu tulionayo yajazie Bwana, ili kama kuna jambo lolote ambalo linatuzuia kuishi ufalme wako, Mungu ukatupe kutengeneza. Tunaombea serikali yetu, ipe neema viongozi katika mema yote, nchi iwe na amani, nasi tuishi katika amani na kuwa na mafanikio na kufanikiwa na katika kazi zetu, tusipatwe na mabaya. Tunaombea wote wenye shida mbalimbali, waliopatwa na misiba, wenye magonjwa na tabu. Tunaendelea kusogeza wale waliokuandikia kupitia sanduku hili. Wewe usomaye yote Bwana, ukawajibu sawasawa na mapenzi yako. Utujalie tufurahie utukufu wa ufalme wako mbinguni pamoja na watu waliofariki katika Bwana. Tujalie hayo Baba, kwa ajili yake Yesu Kristo mpatanishi na mwombezi wetu. Amen. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama yatimizwa mbinguni. Tupe leo riziki yetu, tusamehe makosa yetu kama sisi tunawasamehe wanaotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe katika uovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Akae na roho yako. Tumshukuru Mungu.
Pokeeni baraka za Bwana ninyi nyote mnaomtegemea. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana akuinue uso wake na akupe amani yake. Baraka hizi nawatakieni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Tunapata vya hapa, lakini tutapata na vya huko baadaye. Tunapotoka sasa, tutatoka tukiimba wimbo 350. Tusi neema.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Ipo siri kubwa kwenye neno la Mungu, ipo siri kubwa kwenye Biblia, ipo siri kubwa kwenye neno la Mungu, ipo siri kubwa kwenye Biblia. Siri ya baraka zako ipo kwenye neno la Mungu. Siri ya mafanikio yako ipo kwenye neno la Mungu. Umetafuta kazi hujapata,